Bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na mwanadada Hamisa Mobetto pamoja na mtoto wake bwana Fantansy. Pamoja na mtoto wake Fantansy. Fantansy bwana, inavyoonekana ni kwamba Hamisa kama alivyosema kwamba hakuna kitu ambacho anakipenda katika maisha yake kama watoto wake, na anafanya kazi zote kupambana na maisha, kutukanwa, anakubali kudharauliwa, kufedheka, lakini yote na yote ili tu ahakikishe kwamba watoto wake wanaishi vizuri, wanaishi maisha bora, wanaishi maisha ambayo si ya kujuta kwamba kwa nini hatuna baba, kwa nini hatuna baba, kwa nini hatuna baba. Neno kama lile. Wale wanawake ambao wako single wanasema kwamba wanaleaga sana watoto wao katika misingi, wanalea watoto wao katika malezi ambayo ni bora, wanawapa kila kitu ili mradi mtoto asije akaona kwamba hili gap ambalo lipo kwa sasa hivi angelikuwepo baba angeliziba. Kwa hiyo anahakikisha kwamba masingo mama wengi waga wanahakikisha kwamba hakuna gap lolote lile la kuona kwamba kuna nafasi fulani hivi ambayo ilitakiwa awepo baba ndo angefanya ile nafasi ikazibika, au sio? Kwa hiyo ya Hamisa Mobetto naye pia ni wa hivyo, anahakikisha kwamba analea mtoto wake Dylan, anamlea mtoto wake Fantansy, anawalea katika misingi, anawalea katika hali ambayo ni ya kishua zaidi, ili wasije akaona kwamba bora na sisi tungelikuwa na baba. Sasa kama ambavyo Hamisa Mobetto aliweza kusema baada ya kuwa amenunua ile Range Rover Velar, akawa ameulizwa kwamba vipi kuhusiana na ile Range Rover yako ya zamani, utaipeleka wapi sasa hivi, utaiuza au utafanyaje? Lakini Hamisa Mobetto akasema hapana, mimi siwezi kuiuza ile gari, lakini nitampatia mtoto wangu Fantansy kama zawadi. Unaona bwana, kwamba ile Range Rover Velar ya kwake, no, Range Rover ya kwake ile ya zamani, atampatia mwanae Fantansy kama zawadi. Lakini pia licha hivyo kuna video nyingi nyingi sasa hivi zinaonekana Fantansy bwana na yeye sasa hivi anamiliki macho matatu. Ni kama tu ambavyo ilivyo kwa TIFFA na NILLAN. Na wao pia Diamond Platnumz aliweza kuwapelekea macho matatu. So Hamisa Mobetto pia na yeye ameona awanunulie watoto wake simu ya macho matatu. Yakaja akasema kazi ipo, mtoto naye yuko pambe kweli kweli, yani wa moto. Anasema hebu mnyang'anyeni simu bwana, umri wake bado ni mdogo. Yakaja akasema kwamba ila mtoto naye Mungu kachukua rangi yake, kwamba ila mtoto naye Mungu kachukua rangi yake du, akaweka emoji ya kuweka ya broken heart. Yakaja akasema kwani kuna mzazi wake yupi mweupe? Kwamba kwani kuna mzazi wake yupi mweupe? Binadamu bwana ni wa ajabu sana. Eti unaweka kabisa na kopa limepasuka kabisa rangi ya mtoto wa mwenzio kweli? Anasema we, hebu jiangalie bwana, usije ukawa ni mchawi wewe. Yeye akaja akasema kwamba atakuja kuongeza na mafuta. Anasema kwamba atamfikia tu mama yake. Yeye akaja akasema kwa kweli kuna watu wana roho za kifilauni kweli kweli. Kwa sababu kwamba mbona wewe umeweka na jicho la kulia? Anasema naambia unateseka ukiwa wapi? Yakaja akasema kwamba jamani, sio kila kitu ambacho tunakuwa tunakiandika humu Instagram kinakuwa ni cha serious. Wengine tunaandika tu kimasiala. So huyu hapa ameweza kuongelea rangi, nadhani sijui ameongelea rangi sijui, okay. Mwingine pia akaja akasema kwamba mdangaji lazima azae jamani, eti mdangaji lazima azae mdangaji. Kwa sababu kwamba wewe mpumbavu, acha kutoa kauli mbaya kwa watoto wa wenzako. Kwa sababu kwamba anasemaje? Anasema du, Paula toleo la pili huyo. Paula toleo la pili. Yakaja akasema kwamba kaa ila waja jamani. Kwa sababu kwamba mbona huku nje kwa wenzetu watoto wana miaka miwili wanakuwa tayari na simu zao kwa ajili ya kujifunza. Kuna apps za watoto, kuna games za watoto, lakini pia kuna apps za kikubwa zinakuwa locked. Unaona bwana. So hapa anasema kwamba kwa watu wa nje kule Marekani na sehemu zinginezo, Ulaya na sehemu zinginezo, watoto unakuta na miaka miwili tayari ana simu yake ambayo anakuwa anajifunza kusoma, kufanyaje. Unajua zile kwamba kuna apps zingine ambazo zipo kwa ajili ya magames ya watoto. Kuna apps zingine ambazo zipo kwa ajili ya kujifunza kusoma na nini na vitu kama hivyo. Pia akaja akasema kwamba kwendenu na Anasema kwamba kwendeni huko TIFFA akidance, kwamba TIFFA akidance hana lingine akitumia simu kwamba TIFFA akidansi hana lingine, anasema akitumia simu and she's younger, mbona waga msemi, wacheni bwana. Anasema kwamba mwacheni mtoto wa watu ale raha. So nadhani huyu hapa anamaanisha kwamba TIFFA akidansi waga msemi, anatumia simu lakini bado ni mtoto amsemi pia. Lakini kwa Hamisa Mobetto anasema bado ni mtoto mdogo. Yeye akaja akasema kwamba humo ka download makatuni tu, hamna hata cha maana, akaweka kimoja kucheka. So cheni makasiriko jamani, kwa sababu kwamba yupo kutengeneza kucha na kesho shule. Yeye akaja akasema kwamba hasomi Kayumba, yuko anasoma kwenye kwamba hasomi Kayumba huyo anasoma kwenye mitahara ya Cambridge. Asema kwamba no wonder watakuwa wamefunga. Wakifungua mwezi wa 9 wanaingia darasa jingine. Anasema wao kila mwezi wa 9 wanaingia darasa jipya na sio Januari kama shule zenu za Kayumba. Haya bwana, kwamba wanasoma katika mitaala ya Cambridge. Mwingine pia akaja akasema kwamba kwani ni umri wake, kwani si ni umri wa kina TIFFA huyo? Anasema kwamba mbona kina TIFFA tio pia wao pia wanamiliki ma iPhone. Anasema ushauri bora kwa mwenye kuipana, eh? Kwamba ushauri bora kwa mwenye kuipana, sijui maana gani. Kwa sababu kwamba mtoto hana risha huyu jamani, mbona kakonda hivyo? Akaja akasema no, kuna sisi tuliokuwa wembamba wa sindano na tulikuwa tunakula kama mchwa, lakini upepo ukija unakupeleka tulipokuwa mwili ukabadilika na tuna shape zetu mjini. Anasema uwaga ni mwili wa utotoni tu, atabadilika akikua. Hakuna binadamu anabaki alivyo mpaka ukubwani toka utotoni. Kwa sababu kwamba mtoto mdogo ana iPhone jamani, alafu kuna mimi hapa na sidhani hata kama leo nitakula. Subscribe kwa taarifa nyingi zaidi.